Nairobi.
Na bunge limeidhinisha kamati ya mazungumzo ya maridhiano baada ya kujadili na kupitisha hoja ya kufanya kamati hiyo kutambuliwa kisheria. Kamati hiyo ambayo inaongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na kinara wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah inatarajiwa kuanza rasmi mazungumzo hayo Jumatano na kisha kuwasilisha ripoti yao bungeni baada ya siku 60. Mwanahabari wetu Grace Ng'ang'a anatuarifu zaidi.
Mazungumzo ya maridhiano yanatarajiwa kuanza rasmi siku ya Jumatano baada ya bunge kujadili na kupitisha hoja kuifanya kamati hiyo ya mazungumzo kutambuliwa kisheria. Siku chache baada ya wabunge kupitisha hoja hiyo, maseneta nao kwa kauli moja wameafikiana kuwa ni wakati wa mazungumzo hayo kupewa kipaumbele kwa ajili ya uwiano wa kitaifa. Aaron Cheruiyot, kiongozi wa wengi kwenye bunge la Seneti, alikariri haja ya kuwepo mazungumzo hayo, akisema upande wa Kenya Kwanza uko tayari kuyafanikisha.
It doesn't mean, Mr. Speaker, that for all the things that are on the table, we shall eventually agree. But at least there's nothing better, Mr. Speaker, than giving an ear to the person that holds a contrary view to whatever positions that you hold, Mr. Speaker.
Bwana Spika, mazungumzo haya kulingana na hawa watu ambao wamechaguliwa, watakuwa na uwezo wa kuweza kufaulu na kuweza kujadiliana na kukubaliana na yale ambayo yanaweza kuleta amani ndani ya Kenya.
Hata hivyo, baadhi wanaonelea kuwa japo mazungumzo ya maridhiano siyo jambo baya, ila suala la kuwepo kwa mazungumzo ya maridhiano kila baada ya uchaguzi mkuu halifai.
This should not be the route to go as Kenya. I support the 10-member committee. I'm most happy that this report will be brought to this parliament, because I was afraid that there might be some handshakes in the corner of the streets after this dialogue.
And somebody is defeated, I think they should accept defeat. And this shenanigans of high cost of living, IEBC, we've been seeing this every year, year in and year out. What solutions are leaders bringing as far as cost of living is concerned?
Dialogue only comes, Mr. Speaker, when there is a problem, and those who also don't know, it is through those dialogues that we have a new constitution. This constitution which you are saying support is you support came because of dialogue.
Maseneta hao hata hivyo walitaka wanasiasa kukoma kutoa matamshi ambayo yanalenga kuhujumu mazungumzo hayo. Kamati ya mazungumzo ya maridhiano inatarajiwa kuanza mazungumzo yao rasmi Jumatano na kuwasilisha ripoti baada ya siku 60. Inasemekana kuwa mazungumzo hayo yatafanyika siku 14 mfululizo kabla ya kuchukua pumziko fupi. Kamati hiyo ilikubaliana kujumuishwa kwa suala tata la gharama ya juu ya maisha kwenye meza ya mazungumzo. Masuala mengine ya kujadiliwa ni mageuzi katika tume ya uchaguzi na mipaka IEBC, kuchunguzwa kwa matokeo ya uchaguzi mkuu wa urais wa mwaka uliopita. Makundi yote mawili pia yanataka kamati hiyo kuzungumzia suala la ukaguzi wa mipaka ya maeneo bunge unaotarajiwa kufanyika kabla ya mwezi Machi mwaka ujao. Masuala mengine ni hazina ya ustawi wa maeneo bunge CDF pamoja na mgao wa seneti. Kamati hiyo pia imekubaliana kujadili masuala kubuniwa kwa afisi za kiongozi wa upinzani na mkuu wa mawaziri, na pia suala la uimarishaji na nidhamu vyamani. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Na kikundi cha wataalam wa mimea ya asili kutoka jamii ya Wamaasai.